Mwanaume mmoja raia wa Japan ameripotiwa kujichoma moto kama njia ya kupinga mazishi ya kiserikali yaliyekuwa waziri mkuu Shinzo Abe wa taifa hilo ambaye aliuawa katika mwezi wa Julai. Mamia ya viongozi wa kigeni wanatarajiwa kuhudhuria mazishi hayo tarehe 27 katika mwezi wa Septemba mwaka huu. Siku ya Jumatano, mashahidi wamewaita polisi mara baada ya kumuona mtu huyo akiwaka moto karibu na ofisi ya waziri mkuu katika mji wa Tokyo. Maafisa waliuzima moto huo na kumpeleka mtu huyo hospitalini, vyombo vya habari vya ndani ya taifa la Japan vimeripoti. Kiwango cha majeraha yake na hali yake kwa sasa bado haijafahamika. Ripoti za vyombo vya habari vya Japan zinasema kuwa mwanaume huyo anaaminika kuwa na umri wa miaka 70. Serikali bado haijatoa maoni yoyote kuhusu maandamano hayo, lakini upinzani wa umma dhidi ya kufanyika kwa mazishi ya serikali umeongezeka katika miezi ya hivi karibuni, huku kura za maoni zikionyesha wapiga kura wengi kutofurahishwa na matumizi ya shughuli nzima ya mazishi. Abe aliuawa kwa kupigwa risasi tarehe 8 Julai akiwa na umri wa miaka 67 katika mkutano wa kampeni wa chama chake cha kisiasa. Mauaji ya waziri mkuu aliyekaa madarakani kwa muda mrefu zaidi katika taifa la Japan yamelaaniwa kimataifa na kushtua Japan, nchi yenye rekodi ndogo ya ghasia za kisiasa na uhalifu wa kutumia bunduki.